Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na kijana hapa. Huyu dogo bwana yeye aliwahi kuwa panya. Kama ushawahi kusikiaga msemo wanasemaga Panya Road, yaani wale vijana fulani hivi watukutu. Huyu dogo aliwahi kuwa mtukutu vibaya mno. Yaani alikuwa mwizi, anafanya matukio mengi ambayo ni ya kihalifu, na leo amekuwa kijana mwingine mpya ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kuelimisha vijana wengine, watoto na watu wa rika zote kuhusiana na tabia chafu ambazo pengine yeye alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Mambo vipi mzee?
Poa.
Shwari.
Shwari, yani fresh vile vile yani.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Kaba, jina langu nilopewa na wauni hilo wenzio kipindi nafanya usela, yani nilikuwa panaitwa Kaba, walikuwa wanajua kama jina la Kaba.
Kaba, hilo ndio jina ambalo masela walikuwa wamekupa na wamekubatiza msela mwenzao.
Ya, yani hilo ndio lilikuwa yani jina langu kuniulizia Kaba. Kipindi kile naishi Vingunguti, yani Vingunguti nzima kuuliza Kaba, dogo Kaba, wa bondeni unanipata.
Ah, okay. Sawa. Hilo dogo Kaba, bila shaka una jina lako lenyewe tukiachana na Kaba, japokuwa tutatumia zaidi la Kaba, labda lingine unaitwa nani?
Kwa naitwa Mudi.
Mudi. Okay, sasa Kaba, mimi natamani kujua, unajua katika maisha ya usela na umri wako ni vitu viwili tofauti bwana. Wewe ni mdogo na matukio ambayo umeyafanya ni makubwa. Labda maisha yako ya nyumbani yalikuwaje na kipi kilikufanya uingie katika usela?
Yaani vitu ambavyo vya ushawishi, si unajua? Ukipita pale maskani, ah, mwanangu familia yenu nyipo hii, ipo hivi na hivi namna gani vipi? Njoo basi hivi tupangiliane, tupangilie misongo tukasangalai vyovyote, kwa sababu unaona ile blaza yako pale katoka nini? Yaani familia zako, sio blaza yako kama ndugu yako, yani blaza yako mtaani katoka. Ukiangalia ni wewe analipa kodi vizuri, ana chumba chake mwenyewe ajimiliki vizuri. Wewe ukiangalia familia yenu ndo kama vile mtaani, yani kula kwa mfano laka moja asubuhi, si unajua? Lakini ukamwalee maisha fulani, maisha gani, maisha ya kishamba baridi. Mimi kwanza utukutu nimeanza tangia muda, tangia niko darasa la kwanza.
Yaani darasa la kwanza tu wewe umeanza utukutu. Bwana.
Nimeanza utukutu tangia darasa la kwanza. Walimu wote sana wengi sana najua. Kwa hiyo kuuliza walimu kipindi hiko hadi shule mimi najulikana kwa jina la Kaba.
Hiyo la kwanza tu utukutu. Ulikuwa unafanya matukio gani sana? Mtoto wa darasa la kwanza unajua ni mdogo sana. Wewe ulikuwa unafanya matukio gani ukiwa darasa la kwanza?
Yaani darasa la kwanza sio kwamba ile naanza kuiba, ni kwa mfano kama nilivyokuwa naiba paka kipindi cha nyuma kilichopita paka nikaamua kuacha. Darasa la kwanza tu nilikuwa naiba ile vitu fulani hivi, kwa mfano mabegi, penseli za watoto, madaftari, watoto akivua viatu akilewa akiweka pale wanaenda kucheza mpira, mimi napita navyo.
Hiyo ndo utundu huo ulikuwa umeuanza hapo.
Hapo ndo nilikuwa nimeanza.
Na matukio ulikuwa unafanya tu shule ama mpaka nyumbani?
Matukio hayo nilikuwa nafanya shule. Kwa sababu nyumbani nilikopo nikirudi darasa la kwanza kipindi kile mdogo, wazazi sana walikuwa wanapenda sana niende chuo. Kwa nilikopo sina muda ule wa kufanya hayo mambo.
Kwa shule ulikuwa unawaliza sana wenzako.
Shule nilikuwa nawaliza sana.
Sana sana shule ulikuwa unaiba vitu gani? Labda na ulikuwa ni mtukutu wa matukio gani na matukio gani?
Mabegi na viatu.
Okay. Mabegi na viatu sana ushachukua sana wenzako.
Sana.
Kesi hizo sasa zikopo haziji kwa walimu ama nyumbani?
Nakumbuka kama kesi mbili tatu, kwa sababu mimi mpaka uje kunifuma naiba kitu fulani ufanye kazi yani.
Au ulikuwa mwizi mjanja kidogo.
Yaani mjanja kidogo ajiongeza. Huwezi kuiba tu hivi hivi ovyo ovyo, leo anakushtukia anakujua. Kwa hiyo unaiba leo akitoka kwa mfano mapumziko ile, wewe ndo unakuja na unapita navyo vile vitu.
Okay. Sawa. Maisha haya yalikuwa yameendaje sasa? Hiyo umeniambia ni darasa la kwanza. Sasa maisha yako ya elimu sasa ulisoma mpaka darasa ngapi na huo utukutu wako uliendelea vipi?
Mimi nimesoma mpaka form 3. Ndo nikaamua pale kuacha shule kabisa moja kwa moja. Tukio langu la yani tuseme yani nilivyoanza tangia ile darasa la kwanza ndio matukio yangu sasa yalivyoanza kukua. Nikaanza vipi mdogo wangu, mbona kuna maisha fulani maisha fulani, alafu wenzako kama hivi yani, alafu naonekana kabisa ile wewe fresh baridi. Ndio nikaanza kujihusisha na vikundi vyangu vya wauni nini. Ikawa yani ile kama mimi msela kutumwa yani, si unajua maana yake ukifika ile uuni unaanza anza unakuwa msela kutumwa yani.
Msela kutumwa ndo msela gani?
Yaani msela kutumwa si ndio ile, wewe akaniletee sigara, kaniletee bangi kwa mtu fulani. Kwa ile msela kutumwa. Kwa hiyo ukifika pale ile, wewe yani kazi yako unakuwa kama kutumwa vitu vya kiuni.
Yaani mnyonge mdogo pale.
Yaani mimi ndo mdogo, yani ndo itabidi nifanye vitu hivyo mradi nijulikane yani. Kwa ndo mimi yani kama kwa pananitumia yani.
Okay. Hapo sasa unakaa na watu ambao wakubwa sasa kwako.
Hapo ndo watu wakubwa yani.
Watu wakubwa unaishi nao hivyo hivyo mradi ujulikane. Nilivyoamua sasa kufanya hivyo ile tukaishi maisha hayo hayo baridi. Tukaanza kutoboa sasa, mwenyewe nikaanza kujiongeza, ndo tukaanza katika zile misheni zetu zile za wizi sasa. Nishaanza wizi sasa, wizi wa kwanza ulianza pale pale mtaani. Walinituma hao wa mdogo wangu, nenda mtaani kwenu hivi na hivi, kuna kitu mimi nimekipenda cha bi mkubwa wako. Baridi wakanituma simu ya bi mkubwa wangu mimi yani.
Yaani ukaibe simu ya mama yako.
Ya mama yangu mimi ile simu nikaenda bi mkubwa akaeka ovyo ovyo nikamlamba. Sasa bi mkubwa atajuaje? Kwa hiyo ile oh sijui hivi na hivi hivi na hivi, kesi ikaisha pale mtaani.
Hapo kwa form ngapi hapo ndo mara kwanza unaiba simu?
Hapo hata form ngapi sijafika, hapo nipo darasa la 7.
La saba hiyo. Aha.
Nimetumwa simu nikaenda nikaiba ile simu. Oh, tukaenda kuiba ile simu, huwa ameenda kuuza simu, alafu mimi akaniletea 20,000. Yaani simu yote mimi ameniletea 20,000 tu.
Eh bwana. Aha, kwa tukio gani lingine, matukio yalikuwa yameendelea vipi hapo?
Matukio hapo alizidi kuendelea mengi na zaidi ya mengi. Tuvumaliza hapo kuiba simu sasa. Simu si mtaani, ndio nikaanza kutoka sasa matukio fulani vile kwenda kuiba sehemu mbalimbali, yani sehemu ambazo sio mtaani kwangu mimi, yani sehemu za watu wengine.
Unaenda na wao mabreza zako.
Hao mablaza zangu nimeshaenda kunao kuiba nao sana tu. Tukio jingine lo tulivyoanza kuiba sasa nao mablaza zangu hao. Tukio langu la kwanza ambalo kuiba nje ya nyumbani yani. Nilienda kuiba kwa mshikaji fulani huyo. Huyo mshikaji ustazi. Unajua? Huyo mshikaji shehe alikopo na TV yake. Hasa nyumba yake iko pamezungushwa fence juu na simbodi nini. Nivuruka ukuta ile. Mashikaji zangu akaniambia nenda wewe si mdogo, yani mimi mdogo maana yake sionekani. Kwenye nyumba naweza nikapenya kwa umri wangu mimi mdogo. Nikapenya kwenye dirisha. Nilipopenya sasa, nilipofika kule akaniambia aje hivi na hivi iba TV. Baridi. Iba TV tukaisukume. Sawa. Kweli bwana nikaiba ile TV. Nilivyoiba TV ile nikaipitisha dirishani. Nilivyoipitisha dirishani maana tukatushavunja hadi dirisha kila kitu yani. Nilivyoipitisha sasa dirishani, wale mashikaji wakaja wakaichukua ile TV, tukaanza tukapiga bunda. Tukaitoa kelele za mwizi ile mwizi mwizi, lakini walitukosa hiyo siku. Tukakimbia yani.
Ujasiri huo ulikuwa unachagizwa na vitu gani? Labda unajua kama ndo unaenda labda unaingizwa humo ndani afu wenzako wako nje. Wewe ule ujasiri uko na labda mlikuwa kuna vitu mnatumia labda vinakupa ujasiri, ama ulikuwa tu wewe mwenyewe tu kwa automatically roho yako ipo hivyo ni ngumu.
Yaani ujasiri kwanza uko unatokea kwa ajili ya vile vitu ambavyo kwa na mimi natumia. Madawa, bange nini, sigara, vile vitu vile unavyovikosa sasa inakuwa kama hamu fulani hivi, si vitu unavikosa sasa utafanyaje sasa? Kwa vile vitu nakuta mfukoni ukiangalia hamna pesa yani.
Kwa hiyo inabidi ukaibe.
Kwa itabidi ukaibe mradi utafute vile vitu vyako unavyovitaka.
Kwa hiyo unakaza roho hapo ukiwa umeingizwa humo ndani.
Hapo unakaza roho, yani hamna ile sijui unaenda kuiba humo ndani afu ile mama hapo hamna kitu kama hicho. Hapo unaingia unaiba unatoka unakimbia. Kuitwa kelele za mwizi ni mazoea.
Okay. Ehe, kwa mara ya kwanza mission hiyo ikawa imefaulu. Mliuza bei gani labda na wewe mkagana bei gani na wewe ukapata bei gani?
Yaani hapo hiyo TV hapo enda kuuza kwa sababu mimi aliniacha maskani pale pale. Akaniambia mdogo wangu sikilizia hapa. Si ngoja tukaisukume TV. Kweli bwana mimi nikasema baridi. Lakini mablaza mimi najua. Kwa hiyo kitu mnaenda kusukuma ile ila tunagawana vizuri fresh, baridi fresh mdogo wangu baridi. Kwa sababu mimi muda huo nipo bado yani umri wangu yani ile bado yani mkubwa, lakini bado nipo kama form 1 hivi ndo naanza form 1. Ndio issue hiyo tukaenda kuiba TV. Sasa tukaenda kuiba TV ndo kama vile nilivyokuelezea. Nimesikia maskani pale wakasema sisi tunaenda kuisukuma TV, wakaenda akaisukuma kweli ile TV. Walivyosukuma mimi wakanipa 30,000. Walivyonipa 30,000 ile nikaenda pale mtaani, si unajua kama mazingira mtaani kwetu sisi. Mazingira ni ile ya chini.
Yaani hali ngumu.
Hali ngumu, ngawa mazingira ile ya chini, mtu mwenyewe mzee nalelewa na bibi yani. Bibi mazingira yake ya chini kwa yule.
Mama alienda wapi sasa? Maana uliambia ulikuwa kuna mama ulimwibia simu.
Huyo mama aliyomwibia simu, au bibi mkubwa yukopo kasafiri yani fulani, yani katoka, yani tuseme yani kazi zake za nje, yani tuko tuishi naye.
Na uishi naye tena pale. Okay.
Kwa hiyo sasa pale ile mazingira tushaenda kuiba ile nishaenda kuiba ile TV, tushaenda kusukuma, nishapata 30,000 yangu. Nikasema sio mbaya 10,000 moja nimwachie bibi hapa afanye mazingira.
Kamwachia bibi ile 11,000 akawa anafanya mazingira fresh pale nyumbani. Mazingira akawa ndo hivyo.
Okay. Kwa ukawa kama unafanya wizi sasa, licha ya kupata hivyo vitu vyako vya kutumia, lakini pia ulikuwa unaendesha familia kwa bibi yani.
Yani huo wizi natumia ni kama kuendesha familia ni kwa bibi yangu.
Ukiwa form 1 ya.
Ni hapo niko form 1 ndo dili la kwanza hilo yani la kutoka nje ya nyumbani TV.
Okay. Matukio gani mengine ambayo ulipiga?
Nikapiga tukio lingine hilo, tulienda kuiba pikipiki. Hilo ambalo hilo ndo tukio langu la pili hilo kutoka nje ya nyumbani tumeenda kuiba pikipiki.
Mliibaje hiyo?
Yaani hiyo pikipiki tumekaa, yani hiyo tuseme yani kama kuna sherehe mtaani, yani karibu na mtaani kwetu sisi yani. Tumekaa tumeona pikipiki ile muuni kaiacha, afu si unajua ile pikipiki imewekwa sehemu kama za kujificha hivi fulani. Hiyo mwenyewe alikuwa hayupo. Tukakweli bwana tukasema hivi ngoja tuibe pikipiki. Mimi nikajitokeza yani. Kwa sababu mimi simu yangu kama nilivyokuambia mlango mimi mdogo wako panatumia sana. Nikamwambia blaza nipeleke sehemu fulani kule Vingunguti kule. Hapo tupo Vingunguti hapo. Nikamwambia blaza nipeleke wapi? Nipeleke Koloni, mtaa Koloni. Nipeleke na shilingi ngapi nina buku. Blaza akaniambia mdogo wangu baridi, panda kwenye pikipiki. Nilivyoambia tupeleke mtaa Koloni, nikamshusha chini kule mtaa Msimbazi kule. Chini kule sasa kule si papo kimya kule. Kule sasa yani tulipofika mtaa kule Msimbazi, kwa sababu nilikuwa nishapangana nao ni wangu tutakuta sehemu hii na sehemu hii tuna hapa hapa ndo dili letu linapofanyika. Sawa sawa mdogo wangu baridi. Kweli bwana tulipofika pale mshikaji hatujamchelewesha. Ile naambia brother simamisha hapo hapo pikipiki mimi nishafika. Ile mimi natoa buku nampa buku. Kaja mshikaji wangu mmoja huyo. Huyo mshikaji wako panaitwa. Yaani huyo mshikaji yuko panya panya kweli kweli Vingunguti. Huyo ndo alonitoa mimi kiasi changu cha usela yani.
Ah.
Huyo mshikaji sasa alipokuja pale ile akamtolea kisu, unajua? Kumtolea kisu ile mshikaji akaanza kuogopa, si unajua? Wakamweka kweli chini wakanampiga sasa, wakampiga sana. Wamempiga yani nusu ya kufa, midamu. Wamempiga ile, sisi tukachukua ile pikipiki tukabaruza. Yaani hiyo dili ilienda fresh, hajaitoa kelele za mwizi zozote, yani dili ilienda fresh kabisa.
Yaani ilikuwa yaani mission ilikuwa imeenda kiuraini kabisa.
Yaani kiulaini kabisa kwa sababu yani kwa utegemezi wangu mimi wa umri wangu, yani dili kama ile ilienda fresh kabisa.
Ah, wao walikuwa wanakutumia katika matukio. Hiyo sasa hiyo bila shaka mlipiga hela kubwa hiyo.
Hiyo tulipiga hela kubwa. Pikipiki ile kama kawaida tu, brother ameniambia, "Oh, dogo wangu kaa hapa maskani nini vutia vutia watu." Kwa sababu pale maskani kwetu sisi yani tulikopo, yani kama tukikaa hivi, ukikaa yani kama vile sisi ndo tunavutia watu, yani kuja pale maskani kuongezeka ongezeka wewe wengi.
Kuvutia vutia watu kwamba wajue hapa maskani kuna watu.
Yani wajua hapa hamna shida, hapa mbona na kadi na mtoto, hamna tatizo.
Yaani maskani ya amani tulivu.
Ya amani, yani watu wakikaa hapa, watu wengi sana wanakaa hapa amani. Kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana ukikuta watu wakubwa wakubwa wale, watu wanajua maskani hapa ni watu wengi sana vikosi sana vya wauni hapa wezi.
Okay.
Kwa hiyo kaka, kama mfano mle wako wewe mdogo anakujua, mbona anakaa na mtoto sasa kama wauni kweli.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa. Kanambia hivyo kaa hapa maskani mdogo wangu, tungaso tukaisukume. Kweli bwana ile pikipiki ameenda amesukuma. Tumeisukuma fresh kabisa. Wameisukuma mimi wakanipa shilingi ngapi? Hiyo idili iko kubwa, si idili kubwa, hela nyingi, kwa wakanipa 100,000.
100,000 kwa mara ya kwanza sasa unashika pesa ambayo ni kubwa kwa kupitia wizi.
Mara ya kwanza kabisa nikashika 100,000. Niliposhika sasa ile 100,000, nikiangalia tena kule mtaani, yani kama maisha yetu sisi yalivyo sasa. Kwa sababu 100,000 iko kubwa. Nikaamua mimi kwa sababu mimi kwanza niko na akili yani fulani ya kujiongeza yani. Sio kama niko muona afu niko akili za kujiongeza ongeza fulani pale mtaani sijui nini yani ile. Nimwache bibi pale na njaa kwa sababu wazazi wangu hawapo. Nikamwale bibi sasa. Nimkende shilingi ngapi? Bibi nikamkendea 50,000, si unajua? Nilivyomkenda ile 50,000 nikabaki na 50,000. Kama familia yetu ilivyokuwa duni yani ile mavazi nini, kama ile mwenyewe bora 50,000 nikajinunulia nguo. Nikaenda nikajinunulia nguo. Yaani kila kitu ikaenda hivyo. Ile 50,000 bibi nilivyompa. Sasa bibi yenyewe alinishukuru afu akaniuliza 50,000 kaipata wapi? Si unajua
Yaani wewe mdogo alafu hela nyingi hizo unazitoa wapi na bado uko shule?
afu hela nyingi. Yaani ndio ikawa hivyo. Bibi akaniuliza 50,000 umeitolea wapi? Afu wewe mdogo, hela nyingi umeitolea wapi? Nikamwambia hiyo hela mimi nimeokota.
Nimeiokota hiyo bibi, nimeokota 100,000 kwenye pochi.
Ikabidi umdanganye sasa.
Inabidi nimdanganye. Nikachukua zile hela kwanza, kabla ya kumpa nikazitia maji. Nikamwambia hela bibi nimeokota mtaloni hizi Msimbazi. Mtaloni nimeokota uone zimeloa. Bibi akaamini kwa sababu mzee ile akaamini.
Ulikuwa unatumia triki za kijanja, yaani umeamua kuzilowesha kwanza ili watu wajue kama umeokota kweli kwenye mtoni.
Kazitia maji zile, bibi akaelewa ile kaokota kweli mtoni. Hiyo hapo hiyo ndo namaliza form 1 hapo. Ndo dili hilo.
Nenda form 2 sasa.
Kwenda form 2. Nilivyoingia form 2 sasa.
Kwanza hapo upo sekondari sasa, pa form 2 hiyo sasa ulikuwa ni namba kiasi gani shuleni? Yaani shuleni ulikuwa na matukio gani? Labda watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Yaani mimi shuleni kwanza walimu wote walikuwa wananijua. Alafu shuleni mimi nilikuwa situmii jina la Mudi. Shuleni mimi nilikuwa natumia jina la Kaba.
Shule nzima yani wanakujua kaba.
Yaani Kaba eh. Kwa hiyo hata kama walimu ile wako panamjua Kaba, Kaba. Shuleni mimi kupewa suspension niko kawaida. Yaani kutulizwa nyumbani hivi yani kama kawaida. So kama shuleni zile dili zangu ndogo ndogo za mabegi nini niko spigi, zile za mabegi mimi niko napiga sana tu nyumbani. Kwa hiyo zile dili za mabegi zile shuleni mimi niko nishafokoa sana tu mabegi, viatu yani sana tu nishafokoa. Hapo hadi nilivyoingia sekondari form 1.
Okay.
Niko napiga piga sana zaidi. Kwa hiyo nilivyoingia sasa form 2 ndio hilo dili hilo. Hilo dili yani liko limeenda jao yani. Unajua dili likaenda jao. Hapo blaza yangu mmoja hapo ndo kashakata denge yani. Yani blaza yangu wa mtaani hapo. Uwezi.
Kakata denge manake ndo nini?
Yani kashakufa hapo.
Okay.
Asa ile tumefika kweli pale. Kama kawaida yetu tukasema baridi ngoja tukasangala hivi na dili letu jingine. Sawa sawa. Tukachuzana kama kawaida yangu. Mimi nikaa mbele, sio kila siku mimi manake. Hiyo siku akaenda mwingine, akaenda ndo blaza yangu akata denge. Sasa hapo kwa mjeshi. Unajua ile mjeshi ile kweli bwana kaingia.
Na kabla hapo nikukatisha kidogo. Yaani dili mnasuka kundi zima. Ila anachaguliwa leo aende nani au afanye huyu na huyu kadhaa, ama inaweza katokea mtu mwenye akaenda solo yeye kama yeye tu akafanya tukio lake na akapiga hela zake kimya kimya.
Yaani sisi kundi letu sisi yani kama kuna ushirikiano, kama tukienda kupiga dili tunaenda wote. Lakini anachaguliwa mtu akwenda dili. Kuna kwa mfano mimi hapa, mimi dili langu nyingi sana ziko za kupenya. Kwa sababu umbile langu dogo, wale wenzangu wakubwa, kwa hiyo kupenya ile nakupa nasumbua sana. Kwa mfano mimi kupenya penya ile kawaida nakupa na penya sasa.
Madirishani humo.
Madirishani juu mtu asimbodi tunatoboa tunapenya. Sasa tumeenda kuiba kwa mjeshi hilo dili langu la hilo dili langu la form 2 hilo. Tumeenda kupiga mjeshi kwa mjeshi pale. Sasa tushafika pale kwa mjeshi, blaza yangu kasharuka ndani. Ta ile yani yo mjeshi, yani kwa mfano sisi tumeenda kuiba kwa mjeshi, mjeshi alikopa na nini sasa? Yaani tuseme kwa mjeshi tumeenda kuiba TV. Dili letu jingine la TV hilo. Mjeshi tumeenda kumuibia TV.
Nyumbani kwake sasa hivi.
Kwa mjeshi hapo tumeenda kuiba TV. Sasa kumbe tumeenda kuiba TV, yule mjeshi akupa jalala. Yuko macho.
Na kabla mjaiba sehemu kama hizo kwenye nyumba, mnafanya uchunguzi kwamba hapa ndani kuna kitu fulani kitu fulani kimekaa wapi, imekaaje, ama tu mnaingia bwana mnajua kwa nyumba hii hauwezi au kitakachokikuta ndani ndio hicho hicho.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi si mdogo. Kwa hiyo mimi hapa nakupo kabla sijaenda kuiba nyumba fulani hivi, najenga urafiki na wale watoto wa mule wanaoishi mule ndani. Ushaelewa? Najenga urafiki fulani. Kwa hiyo wale watoto, si unajua watoto kuingia ingia ndani humo yani kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo unakuta mtoto anaingia, tunaingia tunasema ngoja tukaangalie TV bwana. Baba, huyu rafiki yangu tumekuja kuangalia TV. Kweli bwana. Unajua mtoto huyo afanye nini sasa, mtoto mdogo kama huyo? Kwa hiyo unakuta unaruhusiwa. Tukao tukaenda kuangalia kule TV, kumbe mimi ndo naenda kuchora, ni kuchora ramani yani mule.
Kuchunguza sasa kwamba humu kumekaaje, TV imekaa upande gani, kuna vyumba vingapi, kuna nini, yani kwamba wewe ndo unaenda kupata ramani nzima ya nyumba.
Kwa hiyo yani kama tulivyoenda kwa kabla kwenda kuingia kwa mjeshi nikamwambia TV ipo sebleni. Yaani kwa maana yake tukiingia tu pale sebleni, dirisha la kwanza, la pili seble. Kutokea ubavu wa kulia la kwanza la pili seble. Kweli bwana. Tukaingia pale sebleni. Dazangu karuka ukuta. Kavunja kitasa kwa sababu kupenya kama kuambia kupenya hawezi. Yeye mkubwa kavunja kitasa tumeingia.
Na TV ni lazima kwamba mpitishe mlangoni kwa sababu ni kubwa au?
Kavunja kitasa tukaingia pale. Kaingia mwenyewe, si tupo nje kama nje ya fence sasa.
Muda huo yeye alivyoingia ndani, kumbe ule mjeshi alikopo macho anamsikilizia yeye sasa. Kajibaza sehemu kwa sababu kuvunja mlango lazima kelele kelele hivi zitakuwa. Sasa alivyoenda pale alivyoingia kuvunja ule mlango kafanikiwa, kachomoa TV sasa yupo kwenye ukuta sasa. TV ile kabla ya kuruka akatupitishia sisi kwenye geti. Unajua mageti yakitengenezwa kama kuna uwazi fulani hivi unabakia ule. Akaipitisha pale TV kweli. Tulipopitisha sisi tukaichukua ile TV. Sasa ndo yupo juu ya ukuta sasa. Majeshi pale pale akachomoa kweli bunduki akampiga kichwa.
Kabisa mmesikia kabisa ile baha mlio kabisa.
Pa pale pale yani. Yani pale pale yani ndo pale pale yani pale pale ndo kafa.
Nyinyi sasa huko nje mlikuwa kwenye hali gani baada ya kusikia mlio wa risasi?
Baada ya kusikia mlio wa risasi sisi pale nje tukopo na yani tukopo kama kuna yani kama tunashangaa kitu fulani kwa sababu dili zetu sasa hajawahi kupiga mshindo kama ule wa risasi. Kwa hiyo kama panashangaa, afu mimi mlo wangu kama unavyojua mdogo sikuwahi kusikia mlio wa risasi kabisa, ndo siku ya kwanza nasikia mlio wa risasi sasa. Kwa hiyo ulivyopigwa sasa ule mlio wa risasi kweli bwana blaza paka kutoka juu ya fence paka chini kadondoka chini damu. Yule mjeshi sasa akaamua kutoka nje. Wale mablaza zangu sasa mimi niko pale, yani yule blaza yule ndo kwa ndo ile ndo kama nilikuelekeza blaza yangu yani kuja kunifundisha mimi mazingira hayo.
Ya wizi ya.
Na yani akopo kama familia yangu yani.
Yaani ndio kakupa ramani, kanuni zote za wizi.
Zote kanipa yeye. Sasa blaza tumemwangalia yani mimi yule blaza siwezi kumwacha, nikaenda nikamsogelea paka pale. Da naangalia hivi blaza hata kuema haemi. Napigwa moto ashakata yani. Yani blaza yule kashaenda. Ule mjeshi ndo uko ndani sasa anatoka nje. Mablaza zangu mimi ananivuta mimi ile kutoka staki yani nahuzunika fulani yani pale yani kama namng'ang'ania fulani yule mtu yani kama hajafa kumbe kashakufa. Kwa mablaza zangu akaamua akanivuta wakanivuta akanitoa pale kweli. Walivyonitoa sasa pale kweli bwana kufika mbali kwa mfano kama hatua tatu mbili tatu mwenyewe nikajiongeza nikaamua yule kashakufa ngoja na mimi ninusuru maisha yangu mimi. Kweli bwana tukaburuza. Tukaburuza pale tukajichenga tukafitika kabisa eneo lile hatupo.
Yaani mkakimbia. Sasa mlikuwa katika, unajua katika kazi kama hiyo kuna changamoto kama hizo za kukimbizwa nini. Labda mlikuwa mnafanya mazoezi ya mbio au mazoezi ya namna yoyote katika namna yoyote ya kujilinda.
Yaani sisi mazoezi yetu sisi kwa mfano yani kama sisi hapa. Sisi hajawahi kufanya mazoezi ya kukimbizwa. Yaani mazoezi ya kukimbia sisi hajawahi kufanya. Sisi labda tuambie mazoezi ya kuvuta bange. Sisi kawaida yetu mazoezi ya kuvuta bange kwa kawaida sana. Ndio mazoezi yetu sisi ya kuvuta bange, kuiba.
Ila linapokuja swala sasa la kukimbizwa pale mnakopo kwenye hatari mnakuwa mna mbio kweli kweli.
Kwenye hatari pale nusuru nafsi yako pale na kupona mbio. Mbio unajua hata umezitolea wapi ila unakimbia.
Hiyo form 2 hiyo.
Hiyo form 2 hiyo tukio langu hilo.
Ukashuhudia sasa blaza yako amekufa mbele ya macho yako.
Nikashuhudia blaza yangu kapigwa risasi mbele ya macho. Tukio langu jingine likopo shule sasa form 2 hiyo hiyo. Likopo shule hapo nipo shule. Kweli bwana hii. Yaani hiyo siku walimu akupana kikao fulani hivi. Kwa wanafunzi wengi sana kupana cheza nje. Unajua? Asa yule mwalimu nikaingia staff ya walimu. Nikakuta mikoba ya walimu kama mitatu hivi. Mkoba wa kwanza nikaingia. Nikavuta kweli nikavuta. Nikapata 30,000 mkoba wa kwanza wa madam huo. Mkoba wa pili nikaingia. Nikakuta simu nikaichukua. Mkoba wa tatu nikaingia. Ile naangalia hivi kumbe kuna mchizi mwanafunzi mwenzangu afu alikuwa ananisoma, si unajua? Sasa kunisoma nikaamua ile nikamvuta kisirisiri, si unajua? Kaambia sikia mwanangu, hayo sio maisha. Walimu wote yani hata kama wewe walimu ukienda kusema kazi bure mdogo wangu. Nikamkinda shilingi ngapi? Nikamkinda 10,000. Nikamwambia nuna. Wewe usiende kusema nini. Mdogo akasema baridi blaza, mimi nanuna. Nikamwambia baridi nuna. Kweli bwana. Nikamaliza mkoba wa mwisho, nikakuta simu nikaichukua nikatembea. Mikoba yote. Kwa hiyo nikopa na simu mbili na ni ile 30,000 nikampa yule mshikaji yule alioniona, nikamwambia chukua 10,000 hiyo. Nuna. Kweli bwana dogo akanuna. Dogo niko nikienda shule ile naambia mdogo wangu nuna hivyo hivyo, yani ukisema tu. Mablaza zangu si unawajua. Oh, nikamwambia ukisema tu yani wewe kwetu tumbo nje nje kwetu sisi. Baridi baridi. Kweli bwana dogo kanuna kweli yani.
Kwa paka namaliza shule dogo kopo, namaliza form 2 dogo kanuna, ni siri yangu hajaitoa. Hivyo kwa sasa ile form 2 walimu si unajua leo ameibiwa vitu vyao sasa. Walimu anapagawa sasa, tupo asembo hapo. Walimu anapagawa balaa. Wanatuuliza sisi wanafunzi vitu hivyo tumevipeleka wapi? Wanafunzi yani kwa kila darasa wanafunzi wanapigwa yani shule nzima tunapigwa. Ushaelewa? Sasa kwa kupigwa vile mdogo akataka kusema. Ananivuta mimi kuhusu sana, anambia mimi bwana mimi naweza kanisemi bwana kupigwa mimi nishachoka. Mimi nikamwambia mdogo wangu, yani ukisema ni mimi nakuua. Yaani tukitoka hapa shule tukienda nyumbani mimi nakuua, naambia mabla zangu akuua, mimi nakuua.
Na wewe ndio dogo anajua kwamba jinsi wewe ulivyo na crew lako, kundi lako.
Huyo dogo anajua sana ishi mtaa ule ule wa mtaani kwetu. Kwa anajua. Kwa hivyo mwambie wewe dogo wewe nuna. Ukitoka hapo kwenda mtaani kwetu sisi tunakuua sisi. Baridi dogo kweli akanuna. Akawa tuvomtishia kuua ile kumuua dogo akanuna kwa sababu anajua mazingira yangu mimi. Dogo kanuna. Kweli bwana ikaenda hivyo hivyo dogo kweli akanuna. Sasa form 2 tukio langu ambalo tulipigwa mimi suspension form 2 ninavyokumbuka. Tulifumwa chooni, tunacheza kamari chooni. So unajua shule hizi form kwanza form 1 wakosi wa sera ni form 4 form zile shule za sekondari wakosi waoni waoni. Kweli bwana nadi shule niko na wanangu yani. Wanangu sio form 1 wenzangu. Wanangu wakubwa ni form 4 kwa form 3.
Yaani wewe hutaki wale wadogo sijui form 1 huko form 2 wenzio.
Mimi niko naona watoto kwa sababu kwa wanaendekeza ile mazingira ya sigara, bange nini, yani hata kama kumuona yule mtu kwa naye sawa lakini unamuona kama mdogo yani. Kwa sababu sio unatumia vile vitu ajiona ushakuwa fulani. Kwa hiyo pale tulipofumwa tunacheza kamari tukapelekwa kwa mwalimu mkuu yani, mwalimu mkuu wa shule. Akatupiga suspension. Tulipiga suspension kama ya wiki 2 hivi nyumbani. Tulikaa nyumbani suspension ya kucheza kamari form 2. Hiyo ilikuwa inakaribia na mtihani wa taifa form 2. Yaani wiki 2, wiki inayokuja tunasoma, wiki inayokuja mtihani wa taifa form 2. Kweli bwana nikapiga ile mtihani ile form 2 tulivyomaliza pale